Lote na tunaenda kuzungumza habari za shetani. Mnaweza mkashangaa sana ni kwa nini mchungaji. Kwanza kwa majina yangu naitwa Pastor Meshack, kwa wale wasionijua, mnaweza mkashangaa sana kwa nini nizungumzie juu ya shetani wala sio Yesu. Ni kwa sababu injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kila wakati, lakini Wakristo hawajamjua adui yao. Kwa maana wakati hata wanajeshi wanapopanga kwenda kupigana vita, jambo la kwanza inatakikana wawe wanafahamu ya kwamba adui wanaenda kupigana naye amejihami kwa njia na staili ya namna gani, ili wawe na uwezo wa kwenda kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo imetupasa kumjua shetani na hila zake na mbinu zake anazotumia ili tuweze kumshinda na hila zake zote na mbinu zake zote. Jambo la kwanza, shetani ni roho. Amen. Jambo la kwanza, shetani ni roho, na mapepo ama mashetani wote pia ni maroho tu. It is their, ni ma spirits. Spirits means yani ni vitu ambavyo havionekani katika macho ya mwili, lakini vinaonekana katika macho ya kiroho. Kwa hivyo ni viumbe ambavyo haviwezi vikaonekana kwa macho ya asili, na ni viumbe ambavyo hata kwa macho ya binocular haviwezi vikaonekana, yaani ni vitu visivyoonekana katika macho ya nyama na damu, lakini vina uwezo wa kuudhuru ulimwengu wa kiroho ama kudhuru mtu wa ndani ambaye ni roho, na pia kuudhuru mwili. Sasa tukija kwa habari za shetani mwenyewe, shetani tunamfafanua, tunamjua kwa kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Biblia inasema, na pakaonekana ishara nyingine vita mbinguni, yule joka wa zamani aitwaye Lucifer ama shetani. Sasa unaona ni shetani, lakini anaonekana kwa mfano wa joka. Yaani maana yake shetani ni roho mwenye umbo la nyoka, kwa sababu roho, kuna mwili wa roho na kuna mwili wa asili. Roho ana mwili wa roho, mtu wa asili ana mwili wa asili. Kuna mwili wa asili na kuna mwili wa roho. Maana yake kuna mwili unaoonekana kwa macho ya kawaida na kuna mwili ambayo hauonekani kwa macho ya kawaida ambao ni mwili wa roho. Kwa hiyo shetani ni roho yenye umbo la mwanadamu la nyoka. Kwa hiyo tumegundua kwamba shetani ni roho yenye umbo la nyoka. Kwa hivyo huyo shetani akatokea kwa shamba la Eden akaweza kumsababishia mwanadamu kutenda dhambi akiwa katika umbo hilo hilo la nyoka. Kwa hivyo shetani ni roho na shetani aweza kujibadili. Yaani maana yake roho, shetani ana uwezo wa kujibadilisha na kubadilika kwa mtu. Anaweza akajibadilisha msichana ama mwanaume, anaweza akajibadilisha mnyama yenye anataka yeye, anaweza akabadilisha umbo lolote lenye anataka kuwa. Na shetani akitaka kufanya kazi yake huingia ndani ya mtu mwingine ili aweze kukamilisha kazi yake. Yaani huingia ndani ya mtu mwenye mwili wa asili. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu akamuuliza Yesu, "Bwana, tuonyeshe nani atakayekusaliti." Yesu akasema ni yule nitakayempa ili tonge baada ya kulichocha. Yesu baada ya kuchovya ndani ya kibakuli tonge akampa Yuda. Alipompea Yuda, Biblia inasema Yuda alipokipokea kile kipande cha tonge, shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo shetani humwingia pia mtu kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Tena katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wake wa 14. Ezekieli 28 mstari wa kwanza ukiendelea inazungumzia kuhusu mfalme mmoja ambaye ni mfalme wa Tiro. Lakini ukiteremka sana huku chini kufika 14 hapo utakuta kwamba inaongelewa kwamba kerubi aliyekuwa mbinguni na baadaye akaasi, na unagundua kwamba hapo sasa alikuwa anazungumziwa shetani, lakini anaongelewa mfalme wapi? Wa Tiro. Kwa hivyo shetani anaweza akavaa mwili na akainuka katika nchi na akashinda kura na akakaa katika kiti cha ufalme, mkawa watu wanaongozwa na shetani pasipo wao kujua. Kwa hivyo shetani anaweza akakaa ndani ya mwili wa mtu, shetani anaweza akabadilisha umbo lolote lile. Kwa hiyo shetani ni roho, naye Mungu pia ni roho. Katika kitabu cha Yohana 4 mstari wake 24 nasema kwamba kwa maana Mungu ni roho, basi wote wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu pia ni roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 Biblia inasema Bwana alimtembelea Abrahamu, lakini alikuwa katika umbo la mwanadamu. Ilikuwa ni Mungu na malaika wawili. Kwa hiyo Bwana alipovaa umbo la mwanadamu akamtembelea Ibrahimu, lakini akiwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wakapikiwa chakula na wakala, lakini ilikuwa ni Bwana pamoja na malaika wawili. Ukiendelea kusoma mpaka chapter 19 mstari wa kwanza kuendelea, Lutu alifikiwa na malaika wawili, lakini Abrahamu alikuwa amebaki na Mungu akizungumza naye, na baada ya kuzungumza na Mungu, Mungu akapaa mbinguni, naye Abrahamu akarudi kwa shughuli zake za kawaida.
Kwa hiyo tunakuta kwamba roho ina uwezo wa kujibadilisha umbo lolote lile. Sasa mapepo nayo yana uwezo wa kubadilisha umbo, yana uwezo wa kuvaa mwili wa mwanadamu, yana uwezo wa kuingia mtu kumtumia kwa ajili ya mishoni zao tofauti tofauti kulingana na wanavyotaka wao. Sasa kwa mtu ambaye hana ufahamu huu, hajui hila za yule mwovu jinsi anavyofanya kazi, itakuwa ngumu kwake kupigana na shetani kwa sababu hajui jinsi shetani anavyofanya kazi. Ukitaka kumshinda ibilisi ni lazima ujue hila zake, ili utakapoona tukio ujue huyu ni shetani ama huyu ni Mungu ama huyu ni nani, uweze kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuta kwamba ufalme wa shetani tumeona kwamba jinsi unavyofanya kazi, ya kwamba shetani anaingia ndani ya mtu na anatimiza kusudi lake kupitia huyo huyo mtu. Anaweza akatumia mtoto wa mchungaji, anaweza akatumia mshirika mwenzako, anaweza akatumia mtu yote tu yule, na akamtumia ili kutimiza kusudi lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba inatuhadharisha ikisema kwamba usimwamini mtu yoyote, kwa maana adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake. Shetani anaweza akamtumia hata ndugu yako kukusaliti. Shetani anaweza akatumia mtu yoyote ili kuyahangaisha maisha yako. Anaweza akatumia mtu yoyote ili kukujaribu wewe, ili kukutoa wewe katika imani ambayo umesimama. Kwa hiyo shetani anaweza akavaa mwili, shetani anaweza akasababisha mambo akiwa katika umbile la mwanadamu. Kwa mfano, kitabu cha Ayubu ukisoma wakati Ayubu alikuwa anapata mateso, ukisoma kuanzia tu Ayubu 1 kuendelea, unapata kwamba natazama, mchungaji mmoja aliyekuwa ameenda kuchunga makundi pamoja na wenzake akaja mbio akapiga magoti kwa Ayubu na kumwambia, tazama, tulikuwa tunachunga kundi vizuri, lakini kukatokea kikosi cha Waseba, na hicho kikosi cha Waseba kikaja kikateka wale ngamia na wakapiga wachungaji wengine wakawaua. Mimi ndio niliyebaki kukuletea habari hizi. Sawa sawa. Sasa unakuta kwamba kabila la Waseba, lakini kiukweli mimi na wewe tunajua tukisoma hapo juu ya kwamba wana wa Mungu walienda kujionyesha mbele za Mungu, naye shetani akaenda pamoja nao. Kwa hivyo kukaa na mazungumzo kati ya shetani na Mungu, ya kwamba shetani akamwambia Mungu, huyu Ayubu anakupenda kwa sababu umemlinda, kwa sababu umempa mali. Kwa hivyo lakini ukisangamiza vitu vyote atakukana. Kwa hiyo Mungu akamruhusu akamwambia, nenda uguse vyote alivyonavyo, lakini roho yake usithubutu kumgusa, wala yeye mtu mwenyewe. Sasa shetani akaja akavaa sura za Waseba. Kwa hivyo shetani ana ama mapepo wanaweza wakavaa sura la kabila la watu na ikaonekana kikundi cha waasi, lakini ni kweli ni mapepo wala sio wanadamu. Kwa hivyo hata juu ya uso wa nchi tuna wanadamu ambao sio wanadamu, ni mapepo wanaishi pamoja na wanadamu, na hata kwa sasa wamefanikiwa kukaa na kuanzisha mahusiano na wanadamu, na pia wamefanikiwa kuzaa watoto wa kishetani katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo shetani saa hii hawaki katika ulimwengu wa kiroho, anawaka katika ulimwengu wa mwili. Ameingia katika system ya mwilini, ametoka katika system ya rohoni. Kwa maana kwa mamlaka ya rohoni kwa sasa hivi ukisema moto wake, moto unawaka kote, lakini kama akiingia ndani ya mtu, mtu aje kwako, kitambo mtambue ni shetani aliye ndani ya huyu mtu, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo shetani kila amefanya ni kwamba saa hii ameingia katika system za wanadamu, ameingia katika masomo, ameingia katika mambo ya relationships, ameingia katika mambo mengi sana, ameingia ndani ya mifumo, amejiingiza, amejichanganya na mifumo ya wanadamu ili apate kuwanasa wanadamu. Kwa hiyo kaa macho ukitazama pande zote, ili maana hauwezi ukajua ni njia gani atakao kuja kwako. Aweza akaingia ndani ya mtu kwa ajili ya kuja kwako, ama aweza akavaa umbo la mtu kwa ajili ya kuja kwako. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba iweni wafadhili, kwa sababu kwa njia hiyo wengine walikwisha ipokea malaika pasipo wao wenyewe kujua. Inamaanisha walipokea malaika pasipo wao wenyewe kujua kwamba wamepokea malaika. Kwa hiyo inawezekana pia mtu akaja kwako, lakini sio mtu, lakini ni shetani amekuja kwako akiwa na umbo la mwanadamu, na amekuja pale kwa mission yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muwe macho. Anaweza akakuja kwa njia ya mchungaji, anasema sasa ashasimamisha mpaka wahubiri wamesimama wanahubiri Injili, lakini nguvu wanazotumia zinatoka kuzimu. Amesimamisha mpaka wachungaji wanahubiri, lakini uzinzi umejaa. Wamesimamisha mpaka makuhani wake ambao wanapinga miujiza, wanapinga injili ya kweli, alafu wanaweka yao ya uongo hapo na kuichanganya changanya tu hapo ili kupoteza imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo ningependa tukomee hapo, siku ingine tutaendelea zaidi, na Bwana wa amani awabariki. Amen.
Yote na tunaenda kumzungumzia